Unaita kubana matumizi, shame on you. Umekuwa yero Masai. Masai ana ng'ombe 2,000 lakini hana suruali. Bwana we. Bora Masai. Atasema anadumisha mila, wewe je? Chefu. Ubahiri wako ndo unafanya vitoto vyako vikuaibishe mbele ya wageni. Siku mgeni akija mkapika wali vinaruka sarakasi nje kwa sababu ya wali. Hawa ndo wanatutia aibu kwenye sikukuu. Ukimwekea nyama moja utasikia. Ona, unaweka nyama moja utadhani wewe ndo ulichinjwa. Yaani unajichora hadi aibu. Wakikuponda unasema waache tu maana ni kawaida ya mti wenye matunda ndo hupigwa mawe. Miti mingine inapigwa mawe kwa sababu inanyoka. Kuna mtu ana pesa lakini akisafiri hanunui hata maji ya kunywa. Anajua kuuliza bei na kufoka. Maji bukujero? He, bukujero? Ah, wapi sinunui. Ana pesa lakini anakula uchochoroni. Analala gesti bubu kwenye mbu na vibaka. Nyumbani anatumia godoro la mwanafunzi wa form 1 kina vumbi hiko. Ananunua nguo za mnadani. Zile zinazotangazwa kwa vipaza sauti, moja jero, moja jero, moja jero. Tana mbili hapa pale. Ah, kaka, shangaze. 2,000 hapa. Bwana we. Nyama, ananunua nusu kilo, anamwambia mke wake weka maji mengi, itoshe leo na kesho. Ana fedha lakini vitoto vyake vinavaa yebo yebo hadi kanisani. Halafu vinapea moja ya nguo za shule. Vikinyeshewa mtakausha nguo hizo kwa moto usiku kucha. Mke akiomba hela ya nyanya anasema nivunje 10,000 kwa nyanya za 100. Thubutu, mwingine anaanza kuhesabu kabisa bajeti ulionunua. Hapa kitunguu 200, chumvi 100. Nyanya hii bure hii. Hapa, bwana we, ubairi kama huo utakupeleka wapi brother? Ungekuwa unabana kupata mtaji sawa. Sasa pesa unayo, unabana nini? Huo ni ubinafsi. Acha. Nne. Ubinafsi huzaa kiburi. Pesa kidogo tu, una Google madhara ya kula miogo. Anasema kuishi na kula miogo ni usumbufu sana. Tumbo lake linaunguruma. Mara linajaa gesi. Bwana we. Anyways, pesa kidogo tena, anatamani kuishi bila mume. Anasema kuishi na wanaume ni usumbufu. Anatafuta mwanaume wa kumzalisha watoto wawili tu, hicho ni kiburi. Mwanaume akipata pesa anataka kuongeza idadi ya wanawake, huo ni ulimbukeni wa mafanikio. Kiburi cha mafanikio ndo humfanya mwanamke amuone mume wake kama takataka. Hajui kama kuolewa ni heshima na bahati. Kuna watu wanajilemba kila siku hadi midomo imekuwa kama kware lakini wamekosa waume. Chezea we. Wewe Cheusi Mangala si kitu umepata mume, halafu unasema umeolewa na Boko Haram. Hicho ni kiburi. Mshukuru Mungu kwa kukupa hata huyo Boko Haram, siku akipotea utalia. Pesa kidogo tu. Unasema umechoka kulala na panyabuku. Mkeo unamuita panyabuku. Unakwenda kulala gesti kukwepa kelele za panya, kumbe ni uzinzi tu. Zamani gesti zilikuwa kwa ajili ya wageni, siku hizi zimekuwa za wenyeji waliochoka kelele za wake zao. Hicho ni kiburi. Profesa mzima, ndoa inakuvuruga kwa sababu ya ulimbukeni wa mafanikio. Umebaki kuhangaika na vitoto vidogo. Umejichanganya hadi nyumba unaiona gereza. Kabla hujapata pesa, mliitana sweethearts. Leo mnaitana majambazi. Mara we mbuzi, mara we ng'ombe. Tulia kwa mkeo brother. Kumbuka wewe unamchukulia poa lakini kuna watu wanamsotea kumpata. Pesa kidogo unasema mkeo sio wa type yako. Hicho ni kiburi. Kumbuka wakati unamchumbia uliazima hadi nguo ili tu umnase. Alikuvumilia kwa yote hadi watu walimwambia dada, umekosa mwanaume mpaka ukubali kuolewa na nguru mbili. Leo unamuita panyabuku. Binti alikuhurumia, umemzalisha asubuhi na jioni. Viungo vyote vimelegea. Hana ladha tena mtaani, leo unasema hamwendani, shauri lako.
Mungu amekujalia vijisenti vya kubadilisha mboga, unasema ni bora ukosane na watu wote ubaki na Mungu wako. Hivi Mungu anasonga ugali? Mungu anauza dawa? Mungu anajenga nyumba? Mungu anaendesha gari? Majukumu yote aliyokabidhi watoto wake unaotamani kukosana nao. Sasa ukikorofishana nao utakwenda kula mbinguni. Utatibiwa mbinguni. Acha kiburi. I am because we are. Ndo mwongozo bora walioishi nao waliokufikisha hapo. Hakuna tajiri bila maskini, uwepo wako unanifanya mimi nitembee. Bila mimi wewe si kitu. Hizo nguo ulizovaa umetuvalia sisi. Ndio maana ukiwa chumbani kwako unavaa kama mganga wa kienyeji kwa sababu hatukuoni. Halafu ni Mungu yupi atakubaliana kukaa na wewe umekosana na watoto wake? Siku zote akili ya mzazi iko kwa watoto wake, mpige mtoto wake uone nani atakushughulikia. Mzazi anaishi ndani ya mtoto. Mtoto akiumwa mzazi anaumwa mara mbili, moyo wa mzazi uko ndani ya mtoto. Moyo wa Mungu uko ndani ya watu wake. Ili umpende Mungu lazima tuone kwa watoto wake. Ukimchukia mtoto wake umemchukia Mungu, alisema mchungaji Daniel Mgogo. Mimi ni binadamu mwenye mapungufu, nategemea uwepo wenu. Pesa kidogo unasema huongei na mbwa, unaongea na wenye mbwa. Kumbuka wenye mbwa hawaziki, wanazika mbwa. Wenye mbwa watakuja makaburini na miwani meusi, tena kwa kuchelewa na kutafuta kivuli wakishuhudia mbwa wanavyokufukia. Acha majivuno. Majivuno ndo yalimshusha shetani, au hujui kama shetani alikuwa malaika? Halafu maskini ya Mungu, unajikweza we, na wakati tunakuona wa kawaida tu yani. Wewe ni wa kawaida sana. Vitu vingine unajichosha tu yani. Unacheka kwa kuziba mdomo utaumiza pua. Haya mambo ya kuiga haya. Unatikisa kichwa kila wakati kama mzungu. Utavunja shingo bure dada yangu, shauri lako. We tikisika mwili mzima. Acha niendelee kuuza kutafuta utajiri mie. Pesa kidogo, umeacha kwenda kanisani kwa waliokuombea, unasema kanisani kuna kelele. Yaani unakimbia kelele za kanisani lakini unakimbilia kelele za baa. Mungu ndo alikupa kazi, sasa unashindwa kumtukuza Mungu kwa sababu uko busy. Unasema I'm so busy. Kiingereza chenyewe umekijua kwa huruma yake Mungu, lakini bado unakitumia kumponda. Uzoefu unaonyesha kila aliyemponda Mungu hakubaki salama. Mungu amekuinua kidogo umemsahau. Unasema Mungu hayupo. Unasema wakuonyeshe picha ya Mungu. Hizi ni akili za mende kwenye sufuria la kande, anasema Mgogo. Unajua mende akiwa kwenye sufuria la kande, anajiona mjanja sana kuliko aliyepika kande. Anazunguka zunguka mle ndani ya sufuria mle, anazunguka zunguka, anazunguka zunguka tena kwa madaha, analamba lamba vimchuzi mchuzi, analamba lamba pale na kande, anavimbiwa kisha anasema huu mchuzi hauna mwenyewe huu. Hizi kande hizi hazina mwenyewe hizi. Anajaribu kumtafuta mpika kande kila kona ya sufuria, kisha anahitimisha. Kande hazina mwenyewe hizi. Mende anajua mpika kande anakanda na sufuria la kande kwa sababu hana akili. Hizo ndo akili za mende kuomba picha ya Mungu. Asubuhi mwenye kande, akiweka sufuria kwenye moto, ndo mende anapata akili he, kumbe kande zina mwenyewe. Hizi ndio akili za binadamu anayemchunguza Mungu kwa akili za mende, akidhani Mungu anaishi Mbagala. Mifano ya mchungaji Mgogo bwana. Kumbuka Mungu hafanyi kazi na mwenye kiburi. Huwapiga wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu. Mungu amekupatia gari, sasa unatukana kila mtu anayekuovertake. Unawatukana bodaboda. Unawatukana watembea kwa miguu. Unatukana hadi mbuzi uliokosa kosa barabarani. Kiburi kina gharama. Yohana Mbatizaji aliambiwa hubiri mbugani, akaenda kuhubiri mjini, wakakata kichwa. Aisee mangi, usikose kwenye mkutano wetu pale Iringa tarehe 26 Juni mwaka 2021. Atakwepo Dennis Mpagaze na Joeli Nanauka kunoa ubongo wako katika mambo mengi makubwa.
Tutakuwa pale Gentle Hill Hotel mjini Iringa kwa kiingilio cha shilingi 15,000 tu. Lipa kupitia kwa namba hii 0755 30 6956. Jina litasoma John Michael au kwa mawasiliano zaidi 0753 69 0907. Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra unaita kubana matumizi, shame on you. Umekuwa yero Masai. Masai ana ng'ombe 2,000 lakini hana suruali. Bwana we. Bora Masai. Atasema anadumisha mila. Wewe je? Chefu. Ubahiri wako ndo unafanya vitoto vyako vikuaibishe mbele ya wageni. Siku mgeni akija mkapika wali vinaruka sarakasi nje kwa sababu ya wali. Hawa ndo wanatutia aibu kwenye sikukuu. Ukimwekea nyama moja utasikia. Ona, unaweka nyama moja utadhani wewe ndio ulichinjwa. Yaani unajichora hadi aibu. Wakikuponda unasema waache tu maana ni kawaida ya mti wenye matunda ndo hupigwa mawe. Miti mingine inapigwa mawe kwa sababu inanyoka. Kuna mtu ana pesa lakini akisafiri hanunui hata maji ya kunywa. Anajua kuuliza bei na kufoka. Maji bukujero? He, bukujero? Ah, wapi sinunui. Ana pesa lakini anakula uchochoroni. Analala gesti bubu kwenye mbu na vibaka. Nyumbani anatumia godoro la mwanafunzi wa form 1 kina vumbi hiko. Ananunua nguo za mnadani. Zile zinazotangazwa kwa vipaza sauti moja jero.